Ole wake mwajiri yeyote yule ambaye ofisi yangu inatoa miongozo, ofisi yangu inatoa waraka, yeye akaweka chini ya meza na kuendelea kufanya kazi kimazoea. Ole wake. Kwa sababu serikali ni moja na tunahitaji serikali ya hapa kazi tu, ni hapa kazi tu, hatumwangalii mtu usoni akikosea. Ni serikali ya uwajibikaji. Ndio maana tunasema tunataka utumishi wa umma ndani ya serikali ya awamu ya tano uwe ni with excellence, kwa maana watumishi wote wa serikali ni wajibu kutoa huduma bora kwa wananchi, kuwajibika na kutofanya kazi kimazoea. Ni muhimu sana katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali za kijamii na taasisi, vikiwemo vyama vya wafanyakazi kama nyinyi, hata nchi kwa ujumla. Na nina imani kabisa kwamba wanawake, sisi kama wanawake, nafasi zenu na kuwajibika katika nafasi hizo, lakini pia itasaidia waajiri nchini na jamii kwa ujumla kutambua nafasi ya mwanamke na kuweza kuwapa maendeleo ya nchi.
Aidha, shukrani zetu za dhati ziende kwa msanii Kala Jeremiah kwa kukubali kwake kushiriki kama balozi wa kupaza sauti katika kupinga kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto katika jamii, hasa kwa mkoa wa Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuipongeza serikali kwa hatua mbalimbali ambazo imekuwa ikizichukua katika kupambana na ukatili wa wanawake na watoto kama vile kutungwa kwa sheria ya mtoto, sheria ya makosa ya kujamiana, sera ya mtoto, mpango mkakati wa kutokomeza ukatili kwa watoto na wanawake, pamoja na kuridhia kusaini mikataba mbalimbali ya kimataifa inayohusu ulinzi dhidi ya mama na mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makuu ya kongamano letu ni kuhamasisha wadau kuweza kuchukua hatua katika kuelewa sababu mahususi zinazochangia kukua kwa tatizo hili mkoani Iringa na kuweza kuchukua hatua za namna bora ya kuzuia kabla tatizo halijatokea, tofauti na utaratibu uliopo sasa wa kuweka nguvu nyingi zaidi kwa mwathirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa ofisi yako tukufu itatusaidia kutafuta njia iliyo bora ili kupaza sauti na kuweka mikakati zaidi kupunguza tatizo hili hata kumaliza na kulimaliza kabisa kwa mkoa wa Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wa THTU tumesikia na kuguswa na vilio vya wanawake na watoto kuhusu ukatili wa aina mbalimbali, hivyo kupelekea kuchukua hatua kupinga ukatili unaoendelea hivi sasa. Kumekuwa na kawaida kusikia taarifa za wanawake kupigwa, kuchomwa kwa mkaa, kuuawa kikatili na kupewa adhabu nyingine nyingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara nyingi watoto wamekuwa na woga sana kusema pale wanapotendewa ukatili, hasa wa kubakwa. Hii inatokana na sababu kuwa wazazi wengi wanakuwa wakali mno kwa watoto wao na hawana muda wa kutosha wa kusema na watoto wao hasa wa kike juu ya maisha ya kila siku, na pia kuhofia kupigwa mara watakaposema wametendewa ukatili. Hii imetokea hasa kwa watoto wengi kufanyiwa ukatili na watu wa karibu sana katika familia wanaoishi ndani mwao, na pale mtoto anapotaka kujaribu kusema hutishiwa na aliyemfanyia ukatili huo, hivyo kuzidi kumweka mtoto kuiweka hali ya usiri ambayo kwa kiasi kikubwa imepelekea tatizo la kuweza kufunguka juu ya wanayoyapitia.
Jambo hilo wala hatulifurahii, jambo hilo linatusikitisha sana. Na takwimu tulizonazo Kwamba kwa mkoa wa Iringa tu kunakuwa na vitendo ambavyo vya matatizo ya unyanyasaji wa jinsia, ubakaji na mengine kama hayo kati ya 120 mpaka 145 kila mwaka. Na jambo napopitia ile ripoti, kinachonisikitisha ni nafasi ya walimu wa kike walilea huo ujinga uliofanywa na walimu wa kiume. Jambo hilo sikulipenda, jambo hilo linisikitisha. Unaisoma ripoti watoto wanayoyaeleza, unashindwa kuelewa walimu wa kike walikuwa wapi. Tulifanya kikao na chama cha wafanyakazi na niwaambia hawa walimu wa maafisa elimu wa kike, nikawaambia kama nyinyi mliopo hapa hamkusimama vizuri, nyinyi msingefika hapa. Ni kwa nini hamwajengi hawa watoto wetu waweze kujiamini na kutambua kwamba hiyo sio sahihi? Jambo hilo sikuridhika. Nina kesi ngumu na nyingine shule yetu ya sekondari Mawelewele. Naona hivyo hivyo. Unazisoma ripoti unashangaa. Unaangalia idadi ya walimu wa kike waliopo katika maeneo hayo ni wengi kuliko wa kiume. Ni kwa nini walimu hamsimami katika nafasi yenu? Ni kwa nini hamkemei? Ni kwa nini hamtengenezi jukwaa watoto waweze kuwaeleza hizo changamoto wanazopata?